Majina naitwa Innocent Mpyana Samuel Maenge. Nimekuwa pamoja nanyi katika kurekodi hii video kwa kuweza kuonesha taarifa au mjumuisho katika chaneli yetu ya Dr. Mlelwa. So mimi ni mmojawapo wa walengwa au ni mmojawapo wa coordinator katika hii chaneli yetu. Kwa follow us Dr. Mlelwa Lectures for more updates. Thank you.
Silayo ndio mimi kabla sijaingia form 5, maana yake pre form 5 pale.
Ndio, ndio. Eh.
Kuna rafiki yangu mmoja kwenye pita pita zake za Telegram alifahamu Dr. Mlelwa Lecturers. Ndo akanielekeza bana, kuna channel moja mbili tatu kule, kuna vitabu sawa, kuna tutorial vile vile, ukiingia YouTube kuona tutorial pale.
Ah, ndio, ndio. Eh. Eh. Ndio, ndio.
Kupitia zile nikafanya nikajifunza, nikaanza kusoma.
Wow. Ilikuwa pre form 5 hiyo.
Hapa sijaenda form 5.
Hakuna mwanadamu uliyemweka chini ya jua kwa bahati mbaya. Oi!
Ya, kama ni mtu ambaye siku ya kwanza unafuatilia channel yetu hii, ni channel inaitwa Dr. Mlelwa Lectures. Tunatoa huduma za kufundisha kwa njia ya mtandao online, masomo yote PCB pamoja na PCM. Naongelea physics, chemistry pamoja na biology, mathematics, pure pamoja na BAM. Leo hapa niko na ndugu yangu huyu ambaye pia naye ni mwanafunzi ambaye aliweza kusoma kwa muda kupitia Dr. Mlelwa na hizi tuko hapa Mbeya University of Science and Technology. Kwa hiyo mambo yanawezekana ndugu yangu, na ukiona kama sisi tumeweza, basi hata wewe kwako pia inawezekana. Basi nitampa nafasi kidogo atoe alianzeje, akatujueje, na sisi kupitia platform yetu amesaidikeje mpaka amefika hapa chuo kikuu. Najua ni wengi mnatamani sana siku moja ujikute uko hapa na uko chuo kikuu uvae uniform kama hivi na unakuwa unaingia darasani na unatumia simu yako moja kwa moja. Najua wengi mnatamani hivyo, lakini nitampa nafasi hapo, anatoa ushuhuda wake kidogo jinsi ambavyo ameweza kutumia Dr. Mlelwa Lectures ili kuweza kutimiza malengo yake ya kielimu. Basi ndugu yangu, karibu, unaweza kujitambulisha kidogo, alafu utaelezea tu kwamba ulijuaje Dr. Mlelwa, imekusaidiaje na unawashauri nini watu ambao wanafuatilia Dr. Mlelwa Lectures leo.
Mimi kwa majina simple tu unaweza kaniita Silayo. Silayo ndio mimi kabla sijaingia form 5, maana yake pre form 5 pale.
Ndio, ndio. Eh.
Kuna rafiki yangu mmoja kwenye pita pita zake za Telegram alifahamu Dr. Mlelwa Lecturers. Ndo akanielekeza bana, kuna channel moja mbili tatu kule, kuna vitabu sawa, kuna tutorial vile vile, ukiingia YouTube kuona tutorial pale.
Ah, ndio, ndio. Eh. Eh. Ndio, ndio.
Kupitia zile nikafanya nikajifunza, nikaanza kusoma.
Wow. Ilikuwa pre form 5 hiyo.
Hapa sijaenda form 5.
Eh.
Nikaanza pale dimension zile, sijui general chemia nimesomea kwenye ile nani pale.
Ilianza hivyo hivyo. Kwa general chemistry yote.
Yote vizuri. Kwa hiyo nikaenda advance kwa zile topic mbili nimesoma vizuri kule, vitabu vingi soft copies nimetoa kwenye channel yenu.
Ndio. Yeah.
Maana yake kupitia hivyo sasa kujitahidi nikirudi likizo hivyo hivyo nimefuatilia channel yenu.
Unaweza kujitambulisha pia uko unatokea labda mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Ah, unatokea Kilimanjaro.
Wilaya ya Moshi DC ndo nyumbani.
Ah.
Yes.
Ya, baada ya hapo labda ulivyotoka hapo form 5 umeenda shuleni, ulivyorudi labda ulikuwa na utaratibu wote ukaendelea kufuatilia Dr. Mlelwa Lectures na
Ya, endelea kufuatilia inorganic kama mnafahamu shule zetu za kata kidogo, walimu kufundisha tunafahamu.
Ya, tunafahamu hilo.
Inorganic nilianza kupitia pitia inorganic, nilifanya follow up kule kwenye Dr. Mlelwa, nikasoma pati fulani hivyo. Kwa hiyo kufanya mambo ya darasani inorganic ile kidogo
Ikawa inaenda kiwepesi zaidi.
kidogo inakuwa inarahisisha.
Ya, mpaka unaingia NECTA maana ulikuwa unaendelea kuifuatilia Dr.
Yes.
Mlelwa Lectures kwa mwisho wa siku.
Dr. Mlelwa sio NECTA tu, mpaka nimemaliza sasa hivi bana, wadogo zangu naambia bana, wadogo zangu kuna channel fulani ingieni pale mtasaidika.
Eh. Ah.
Mbona sasa hivi kuna mbona form 6 sasa hivi ni wiki ya mtihani.
Ya. Ya.
Ya, nimewaagizia pale form 6 kadhaa, kuna hawa form 5, kuna form 5 ambao wanatarajia kuingia form 5 mwaka huu mwezi wa saba, yes.
Ya. Kwa saba. Ya.
Nimewaagizia pale nao kadhaa, maana yake wadogo zangu msikae bure.
Eh.
Advance bana sio kitonga kama level.
Eh, so kitonga kama olevu tu.
Yes. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Kwa hayo bwana ni machache tu katika mengi ambayo yanapatikana kwenye channel ya Dr. Mlelwa Lectures. Kwa hiyo Hawa ni moja kati ya watu wachache sana, wengi wanakutana nao, lakini huyu ndugu yangu Silao nilipenda sana tuweze kukutana naye na ili tuweze kutoa clip hii ili tuweze kuwaambia watu wengine mambo haya yanawezekana. Dr. Mlelwa Lectures tumejitoa kwa gharama zetu kubwa, na wewe ukitaka kusoma hizi topic zote kwa mpangilio mzuri utachangia tu kiwango kidogo sana cha fedha ambacho utalipia, afu utapata topic zote kwa mpangilio. Lakini kama hautakuwa na fedha, ziko content nyingi ambazo tunazitoa for free, ziko YouTube, lakini hazijakaa kwa mpangilio na haziko zote kwa mfululizo wote. Lakini kama ukihitaji content zote, kwa mfano topic labda mechanics, unataka yote moja, kwanza topic ya kwanza, subtopic ya kwanza hadi subtopic ya mwisho, basi ni vizuri ukatumia namba za simu ambazo unaziona hapo chini ukatutafuta, na mwisho wa siku utapata topic zako kwa wepesi kabisa. Na sisi tusio na mengi sana, cha kukuambia tu ni kwamba mambo haya yanawezekana. Mwisho wa siku ujikuta na huko university hapo, ukawa huko UDOM, ukawa huko MUHAS huko, ukawa huko kokote kule, mwisho wa siku tuna lolote la kuambia ambalo unaweza kuwaambia vijana?
Vile vile wakiwa na maswali ukiulizwa pale, tukiwa active tunakujibu. Namba za simu unaweza ukamfuata inbox ya kauliza kwenye group, akiwa na muda vile vile anafanya nini, anakujibu msaada haraka, unamfuata inbox moja kati ya utakao wakuta pale, utasaidika vizuri.
Asante sana. Basi tukutakie uwe na wakati mwema.